Waandishi wa habari katika jiji la Tanga wametakiwa kutumia taaluma yao kutoa elimu ya kupinga ukatili dhidi ya watoto na vijana wa rika balehe ambao umekuwa ukijitokeza miongoni mwa jamii. Wito huo umetolewa na Mstahiki Meya wa jiji hilo Mheshimiwa Abdulrahman Shiloow wakati wa ufunguzi wa mdahalo wa wadau kuhusu jukumu la vyombo vya habari katika kuwalinda watoto. Ni mdahalo ulioandaliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Tanga Youth Talent Association TAYOTA, unaolenga kuwajengea uwezo waandishi wa habari jijini hapo juu ya namna ya kuwalinda watoto na vijana wa rika balehe dhidi ya ukatili pamoja na ukusanyaji wa taarifa sahihi. Mstahiki Meya wa jiji la Tanga Mheshimiwa Abdulrahman Shiloow akawataka waandishi wa habari kutumia vyema kalamu zao kuelimisha jamii.
Nataka mkikaa kwenye semina hii, vaeni viatu vya matatizo yanayoikumba jamii. Nikawa najiuliza mwenyewe, nasema hivi twaenda kuzungumza haya, lakini tunajua sababu ya matatizo haya yanatokea. Tunajua sababu ya watoto wetu sasa hivi kulawitiwa. Tunajua sababu ya watoto wetu kubakwa. Wazazi wawe na wasiwasi. Wazazi wawe na wasiwasi na watoto wao. Yaani wazazi wasiwaache tu watoto wao kama kuku wale wa kienyeji, kama kondoo wasiokuwa na mfugaji, msimamizi au mchunga. Wazazi lazima wawe makini.
Aidha, Mstahiki Meya akawataka wananchi kufanya kazi kwa bidii na kuacha visingizio kuwa hakuna kazi.
Kazi zipo, ila je, utayari wa kufanya kazi upo? Mtu akwambia pale Podoa wanalipa mpaka jioni, wanalipa 5,000, wanalipa 5,000, wamekupa chakula cha mchana. Au Tanga Fresh kama wanakupa 5,000, 6,000 na wanalipa chakula cha mchana. 5,000 mara siku 30 ni 150,000. Sasa kupata 5,000 na kukaa nyumbani, ipi bora?
George Bwire ni mkurugenzi wa TAYOTA, anasema taasisi hiyo imefanikiwa kuwafikia wanafunzi zaidi ya 60,000 na shule zote za serikali 108 za msingi na sekondari na kuwapa elimu ya kupinga ukatili katika jiji la Tanga.
Katika kutekeleza mradi huu ni mwezi wa 5 na tunategemea kukamilisha mwisho wa mwezi huu. Mojawapo ya vitu ambavyo tunastahili kufanya katika kutekeleza mradi ni kujengea uwezo vyombo vyetu vya habari kushiriki katika masuala ya ulinzi na usalama wa watoto, kwa sababu tunapoangalia katika mizunguko yetu huko tulipokuwa tunaenda kutoa elimu, kwa sababu kikubwa ilikuwa ni kutoa elimu kwa watoto katika shule zote za msingi na sekondari, lakini pia kwa jamii kwa ujumla.
Inatajwa kuwa kupitia vyombo vya habari jamii inaweza kupata elimu ya kupinga ukatili dhidi ya watoto. Lulu George ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Tanga.
Hali mbaya zaidi inazidi sasa hivi tunapoona kwamba teknolojia imebadilika, japokuwa tunaona ni maendeleo, lakini kwa kasi kubwa yanazidisha mmomonyoko wa maadili. Na kwenye jukumu la kuzuia hili ni sisi waandishi wa habari, sisi wenyewe moja moja, lakini pia kupitia vyombo vyetu vya habari kuona kwamba namna gani tunaweza tukashauriana katika vikao vyetu, tukaelezana kwamba hebu tupunguze hii kasi ambayo inaleta athari kwenye jamii.
Mdahalo huu unatarajiwa kuleta mabadiliko chanya kwa waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali jijini Tanga juu ya namna ya ukusanyaji na utoaji wa taarifa zinazohusu ukatili dhidi ya watoto na vijana wa rika balehe. Pasco Mtika, Tanga TV Online.